Habari za hapo ulipo mtazamaji wangu, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Happy New Year, mwaka 2026 ndo hii hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu aendelee kututangulia, kutupambania ili mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, lakini muhimu zaidi tuwe na afya njema, kwa sababu tukiwa na afya njema ndo basi tunaweza tukafanikiwa kufanikisha, si ndio, haya yote ambayo tunatamani au tunataka kuweka vizuri. Sasa tutaendelea kama kawaida yetu hapa Double Updates when it comes to maswala ya siasa. Mimi furaha yangu kubwa huwaga ni watu kupata details za kutosha, sio? And tumeanza rasmi, tutaendelea vizuri na hata na programs zetu zile ambazo waga tunafanya za kusaidiana watoto yatima, lakini pia vile vile na wale ambao ni walemavu, then naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa kwenye hii video nilitaka kuzungumzia interview ambayo alifanya party leader wa ODM, kiongozi wa chama cha ODM, Oburu Odinga. I think yeye alivukia mwaka kama sikosea huko Coast. Sasa sijui ndo Watamu, sijui ndo wapi, Mombasa ama sehemu gani, lakini ilikuwa ni Coast kwa sababu mazingira yale ambayo alikuwa na shoot video au I mean walikuwa wanafanyia interview wana kama lake, not lake but ocean huko nyuma, sio? So Oburu akawa anajibu maswali moja mbili tatu kuhusu ODM na namna vitu vitakavyokuwa mwaka 2026, na nikasema nitachukua kipande kimoja tu au kipande kifupi cha video. Interview ni ndefu kidogo, kwa hatuwezi tukaizungumzia yote hiyo video, so nikachukua kipande na kipande chenyewe alikuwa anazungumzia maamuzi ya ODM kwenye kuelekea uchaguzi mwaka 2027, sio? And mpaka sasa hivi si sote hapa tunafahamu kwamba bado kama ODM hawajaamua ni kitu kipi wanataka, yani kama wanaenda wenyewe or kama ndo wanaenda kusupport Ruto or kama wanaenda kusupport nani, opposition, sio, au kujiunga na opposition. But again kuna kitu kimoja ambacho hapa inabidi niweke vizuri hata kabla sijaendelea kwamba ODM for the first time naona imechanganyikiwa. I think mwaka moja sasa hivi ni kama tuseme tu mwaka moja tu uchaguzi, mara nyingi unakutaga ODM washaamua kabisa. Wao waga washaamua ni njia gani wanataka kufuata and this time round imenishtua kidogo and Oburu kidogo naweza nikasema amefail kama party leader. Inakuwaje kama ODM jamani, party kubwa sana, party kubwa yani mpaka sasa hivi hata hawajui wanataka kuelekea wapi, bado wanataka kuvurutana vurutana, wakikutana kwa rally waseme two term, waseme sui Raila sui nani, yani wanashindwaje kuamua? Anyway, kuna mgawanyiko ambao unaendelea, kuna team A, kuna team B, kuna team opposition, kuna team jamani, sisi ni two term, but wacha tuone matokeo yatakuwaje. Yeye kama party leader anatakiwa kukaa na watu wake chini waamue ni kitu kipi wanataka. But again, mimi nina kitu kimoja nimemsikia kwenye ile interview, nataka nikuwekee kipande chenyewe usikie ni kitu kipi anasema Oburu Odinga. Mimi naweza nikakwambia Oburu lugha ya mtaani waga inasema anajifanya. Umeelewa mtazamaji wangu? Ile kujifanya kwamba hatujaamua, wao wenyewe washaamua kwenye vichwa vyao, wanasubiri tu kututangazia, yani kutuwekea wazi kwamba jamani, mimi sisi tuko vizuri, tushaamua kabisa, tunamsupport William Samoei Ruto. Umeelewa? Yani wao washaamua, lakini wanatudanganya kwamba hawajaamua. Umeelewa? Sijui. Hebu nataka usikilize kwanza interview yenyewe kipande. I think ni video ya kama dakika 3 kama sikosea. Mimi nimeiona yote hiyo. So nataka uione alafu msikilize Oburu. And utagundua Oburu anaogopa tu kuambia wana ODM kwamba sisi tu support William Ruto 2027. And uoga wenyewe tayari unaonyesha kitu kwamba mbona anaogopa? Mbona if it's something very nice and ODM they're okay with it kama followers, and I'm not talking about ODM leaders. If followers wako nao vizuri, mbona wanaogopa kutangaza tu kuweka rasmi kwamba sisi bwana tuna support Ruto 2027? It means there is something wrong somewhere. Mbona wao hawataki kusema tu wazi kwamba jamani, sisi 2027 tuna support Ruto? Mbona wanachanganya followers? Mbona wanachanganya watu wa ODM na Wakenya kwa ujumla? Waseme tu wazi. Tunawaonaga every day wakisema wao wako na Ruto, wao wako na Ruto, wao wako na Ruto broad based. Tunawaonaga wakisema. So Oburu unafanyiwa interview, badala tu useme tu kitu kimoja, unaogopa nini? Na ni tayari tushaona ambapo mnaelekea.
Hamtaki opposition, hamtaki kusimama wenyewe wenyewe, kwa sababu mnasema hamna mtu ambaye anaweza akasimama. Anaogopa nini Oburu Odinga? Ndo swali ambalo nataka tujibu, but before tulijibu swali lenyewe, tazama kitu ambacho alijibu hapa Oburu kuhusu maamuzi ya ODM tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027.
But as usual, 2026, which we are entering into, is a very crucial year for our party. It is a very, very crucial year for our party because things must be worked out before 2027. Before the end of 2026, we shall have clearly known and made all the necessary arrangements going into 2027. By then we shall have, before the end of the year, our party shall have known whether we are going it alone or we are going to go into coalition with other parties, and we shall have by that time known whom we are going with into the political coalition, if any, or we are going it alone. And of course, if we are going it alone, I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party, and it is the party leader, and it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution. So we are going to, as we move forward, we are going to decide whether we go it alone or we go it with other parties. If we decide to go it alone, we are there. So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up, and it is not about to be sold. And it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big to be sold to anybody. And I don't know if there is anybody in Kenya who can afford the price of ODM. It could be too much, too expensive for them. Because the people, it goes up to the grassroots, up to the last person. So if you are paying that price, are you paying all those people from the grassroots up to the top leadership of the party? Whom are you paying and how much are you paying for it? So this party is not on sale. This party is not about to be sold. This party is up and about, and it is reorganizing, and it is uniting, and it is going to be there in 2027. And this must be stated very clearly, and I don't want to repeat it. So that is the position. This is our year. This is the year where we have to work very hard as a party and make sure that we make the decisions which are necessary to keep our party up and about. Thank you very much, fellow Kenyans, and I want to wish you once again a very, very happy and prosperous new year.
Okay, sawa sawa. Umemsikiliza hapo Oburu Odinga. Sisi huko mtaani tunamuitaga youth leader. Huko Siaya huko tunamuitaga youth leader. Anyway, so youth leader bado hataki kutoa tunasemaga mwelekeo, si ndio? Sehemu ambapo watu wanatakiwa kuelekea. And nakumbuka kitambo baba, lakini baba alisimamaga sana na ODM. Alafu baba alikuwa ni mtu ambaye haogopi kusema kitu. Yaani time kama hii, mapema kabisa baba alikuwa ashasema, yani akina Kalonzo wanakimbia huko, wanakimbia huku, lakini baba mwenyewe ashatangaza. Rallies nyingi ashafanya huku mawapi, Kamkunji, alikuwa ashatangaza mapema kabisa kwamba mimi iko hivi na hivi na hivi, au sio? But wacha tungoje tuone inakuwaje. Swali ambalo nilitaka tujibu hapa ni kwa nini youth leader Oburu Odinga anaogopa?
Kuweka wazi swala la kumsupport William Samoei Ruto 2027. Ndio kitu ambacho nataka tuangalie hapa, mtazamaji wangu. But kabla tujafanya hivyo, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe wewe ambaye tumepatana for the first time or tumekuwa pamoja lakini hujawahi kusubscribe. Make sure una subscribe kwa sababu hiyo itakutengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia wale wa kushare, tunaweza tukakutana mwisho wa video alafu ukashare and mwisho wa siku na taarifa zikafikia na watu wengine pia, naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So kitu cha kwanza ambacho mimi nafikiria na nimeiangalia kwa undani kidogo, sio kwa ukaribu lakini kwa undani kidogo, ni kwamba kuna ile fear of backlash from ODM supporters. You know the truth that these people don't want to hear from us ambao tunaongea ukweli ni kwamba many ODM followers, many ODM, and underline the word many, many ODM followers oppose William, not even oppose, strongly oppose William Ruto. Yeah, so Oburu sehemu alipo hata yeye anajua kwamba saying ODM ita support William Samoei Ruto inaweza ikaanga, umepata, could anger supporters and hata inaweza ikaleta protest or even loss of trust. Wao wenyewe kama ODM wasiaminiwe tena kama chama ambacho pia kimekuwa kikiaminiwa kwa muda mrefu sana kwa sababu ya uongozi wa baba na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anasimamia baba. Umenielewa mtazamaji wangu? So anaogopa, of course wote wanaogopa and wamekuwa ukiona, yaani ukifanya hata uchunguzi wako utaona like wengi tu wa ODM they don't support William Ruto. Number two, najua at some point wanataka kuprotect ile legacy ya Raila. Baba alishajiten kwenye career yake baba, yani tunazungumzia siasa ya baba sasa, yani yeye alijitengeneza kwenye ile kona ya kuoppose aina ya uongozi ambao Ruto ana represent. Umepata? Yani Ruto ni mtu ambaye sio mtu ambaye ana but sio kwa ubaya, but I'm not saying this kwa sababu mimi nachukia Ruto, but Ruto aina yake ya siasa sio msikivu, sio mtu eti utasema eti idea kimekuja au imekuja then aanze kusema bwana wananchi wanasemaje. Ni aina ya siasa ambayo baba hajakuwa akisupport. Umenielewa? And I'm sure watu walishtuka sana baba alipoungana na Ruto. And I think labda maybe hivyo vitu ambavyo vilikuwa nyuma, si AU, si nini hizo. Ndo I don't know kama ni hiyo, but I think so. Baba ni mtu ambaye legacy yake alivyojitengeneza kwenye career yake, ai kusupport Ruto directly kama hivi hapa bila hata kuangalia vile vitu ambavyo walikuwa wameandikana chini, kidogo inakuwa kuna ugumu ndani yake. Kwa hiyo yani mwisho wa siku inaweza ikawa inaonekana kama kubetray ile long struggle ambayo baba amekuwa nayo hii, yani kwa muda mrefu sana. Umenipata? Yeah. But again kitu cha tatu, let me tell you one thing. Oburu anaogopa ODM kusplit. As we speaking right now, ODM bado hawaja split vizuri. Wamesplit tu maneno maneno. Hakuna kusplit cha mtu amefungua chama kingine, mwingine ametoka ameenda, bado hiyo. Yeah, hiyo ni bado kabisa. So kuna hiyo risk ya kusplit chama. ODM, different ODM leaders wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu vita hii ambayo inaendelea. Sasa you can imagine announcement, ODM ina support Ruto 2027. Sifuna hawezi kukaa. Umeelewa? Akina Babu watatoka, akina nani watajipanga, yani niseme watajipanga. Nikisema kutoka inaonekana najua labda maybe watatoka waingie sehemu nyingine, wajipange yani. Hapo kwenye kujipanga ndio kuna kuingia chama kingine, kutengeneza nyingine na mambo kama hayo. You understand? So bado hawaja split. Kusplit ndo kuna kuja sasa. Hiyo siku tu wana pap wametangaza sisi tunaenda kusupport William Ruto. Hapo ndo mambo yatakuja kuharibika, mtazamaji wangu. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka niongezee ni uoga wa kupoteza vijana and watu ambao wana reform minded, yani ni watu ambao, ni wale wapiga kura ambao wanataka ile mabadiliko, umenipata eh? And angalia wale watu ambao ni wafuasi wa ODM ambao wana umri mdogo wanaonaga hiyo ODM kama chama ambacho kinaweza ikatumika kubadilisha vitu vingine kisiasa. Umenipata eh? Sasa kusupport William Ruto inaweza ikawa push away And ndo baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukizungumzia hapa. Mnataka kusupport Ruto sawa, lakini wale ambao wanawafuata wanasemaje or wanataka nini? Umenielewa? But again, kitu kingine maybe negotiation inaendelea but in private, kama wengine walivyo juzi niliwapa taarifa nikawaambia kwamba Ruto naye kukutana na hawa watu ni dakika moja, kuwapea pesa tu ili mambo yanyooke wa support UDA 2027, dakika moja hiyo. Hata unaweza ukakuta inaendelea hiyo. So deals zipo hapa na zinafanyika quietly, baadaye watakuja kuongea. And maybe labda wanaogopa kuongea mapema kwa sababu maybe hawajaelewana huko wanapata nini. Hiyo sasa kuna mambo mengi. Anaweza kaa ana delay, ana delay hivyo, and the more ana delay anampa wasiwasi Ruto. So maybe hapo kwenye kudelay wana demands zao, wanataka kumwambia au washamwambia tayari kwamba sisi mpaka tunakuja kukusupport tunataka mambo mawili matatu yaweke vizuri. Ni wewe kama hauwezi kuweka mambo haya vizuri, then inakuwa ni ngumu, au sio? But again najua wanajaribu ku maintain pia opposition identity, but haiwezekani kwa sasa hivi. Wanajaribu kuimaintain, lakini sasa kuimaintain ukiwa karibu na Ruto tayari ina fade ile ambayo tunajua kuhusu ODM kwamba jamani ndo wanakuwaga watetezi hawa. Ni watu ambao hawanaga mambo mengi, watetezi tu yani siku zote kabisa. So vitu kama hivi kama vinakosekana hapa inakuwa ni ngumu ku maintain hiyo identity. Manzee inakuwa ni vigumu sana kiukweli. But hawataki pia kwa tunasemaga kwa Kiingereza tunasema fear of looking politically inconsistent. Unajua ODM wamekuwa wakicriticize Ruto na serikali yake. Imagine sasa kumsupport later, and sio tu kumsupport later. Sio tu kumsupport later. Kumsupport hata yani hawajaona mabadiliko yote lakini washamsupport. You can imagine. You can imagine. Unamsupport, ulikuwa unampinga, lakini kidogo kidogo unamsupport. Kusupport kwenyewe sio vibaya kumsupport, lakini unamsupport kwa sababu gani? Amechange, amebadilisha vile vitu ambavyo hakuwa anafanya vizuri. Now that's where the problem is. Umenipata? Yeah, so but lakini pia kuna hiyo concern about regional expectations. ODM ina strongholds zake and hapo lazima waangalie like tukimsupport zile sehemu zingine vipi watatupokea, watapokea candidates wetu au itakuwaje? Lazima pia hiyo waangalie, lazima pia hiyo waangalie, but lakini wana avoid at the same time, pia wana avoid blame, ile blame ambayo watu wanawekewa if Ruto leo tu amekuwa unpopular, and not that ni unpopular, ni unpopular at some point. So akiface tu yani hardship fulani kwenye serikali yake, so unajua tena itakuwa ni shida. ODM watakuwa blamed kwamba nyinyi si ndio mlisema huyu tunamsupport ni mzuri. Itakuwaje hapo? So, itakuwa ni vigumu kidogo mtazamaji wangu. Yeah, but maybe wanangoja kusoma mood ya siasa jinsi ilivyo. Is it something good kumsupport directly or vipi, inakuwaje tumsupport? Yani yeah, so mambo ni kama hayo and tunasubiri tu kuona damage itakuwaje kama akitangaza au kama akikosa kutangaza, but this one I'm telling you for free. Yeah, hii mi na feel tu niwaambie mapema kwamba hawa watu they are going to support William Samoei Ruto. It's something lazima niwaambie kwamba watamsupport William Ruto. Hakuna kitu kingine hapa. So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. What do you think? Waamue tu mara moja waharibu mambo, watatengeneza mbele or waharibu huko mbele. Wafanye nini? Najua wamechanganyikiwa, hata wao wenyewe najua wamechanganyikiwa. But mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.